Kama utaendelea kufanya hiki unachoendelea kukifanya, sitokaa kukuacha ukaishi hapa duniani, nawe utakufa.
Mwanangu Kuita, mimi nimekuita hapa kwa tatizo la yule mama yako mkubwa. Mama yako mkubwa yeye baada ya kufariki Mariamu, kwa kweli hana amani. Nimekaa naye hapa kwa muda mrefu ambao niliokaa naye alikuwa mtu wa kulia tu muda wote, ila akakaa akaniambia kuna mdogo wangu, mimi naondoka mara moja nyumbani, naenda kupalilia mahindi, naenda kuangalia pia na vitu vingine nilivyoviacha nyumbani. Nikawa naondoka, ila naondoka nyumbani kwake, lakini hata kama ameondoka, ondokaji wake sijaelewa, maana hili tatizo lishakuwa kubwa sana kwake. Sasa nakuomba ufanye mpango kumfuata mama yako mkubwa, mrudishe tuje kukaa naye hapa nyumbani.
Basi sawa mama, nimekuelewa. Mimi kesho nitajitahidi kadri ya uwezo wangu, niende nikamchukue mkubwa tuje tuishi naye hapa. Niangalie matatizo.
Basi itakuwa nzuri sana mfuate ili kukaa naye.
Basi sawa, mimi kesho nitaenda.
Mbona kutambua?
Kwani wewe ni nani?
Na wewe ni nani? Unauliza mimi ni nani? Unatoka wapi?
Hivi mbona umependa sana kutufuatilia? Mbona unapenda kutuua? Wengi umewaua. Eh? Kwani tumekosea nini?
Mama, nimekuja kukuchukua kutokana na matatizo yaliyotokea. Umeona sio vizuri kukaa peke yako. Umeamua nije nikuchukue twende tukaishi kule kwetu.
Sawa mwanangu, lakini sasa kama unavyoona mihogo yangu bado sijalimia, afu mahindi bado sijayatoa shambani. Sasa kama nitaenda kule vitu hivi nitaacha vipi? Bora tu afadhali nilimie kwanza ya mahindi, nitoe kwanza mahindi na nilimie hapa hii mihogo, kisha hapo utakuja kunitoa kunichukua.
Haina shida mamangu, kutokana na mazingira yalivyo itabidi tu sisi tuje hapa tukusaidie, kutokana wewe upo mpweke, huwezi kukaa muda mrefu peke yako, kutokana na unakumbuka mengi, maisha yenyewe ulikuwa tu na mwanao ndio yule mmoja. Itakuwa sio vizuri sana, itabidi tuje tukusaidie nyumbani kutoka.
Haya,